Gilly Bonny Online TV.
Rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA Tumaini Nyamhokya amesema kitendo cha kumuongezea mtu shilingi 8,000 licha ya kutoongezewa mshahara kwa miaka 7 ni dhihaka kwa wafanyakazi. Rais huyo ameyasema hayo mara baada ya kumalizika kwa kikao chao na viongozi wa serikali kujadiliana kuhusu ongezeko la mishahara ambayo imeleta sintofahamu baada ya kuonekana kuwa ni ndogo tofauti na matarajio ya watumishi. Amesema kuwa wamefikia hatua ya kuwaonesha ni kitu gani ambacho hawakukitarajia katika nyongeza ya mishahara hiyo. Amesema asilimia kubwa wenye kima cha juu cha mshahara wameongezewa shilingi 12,000 baada ya kodi, huku wengine wakidai kuongezewa hadi shilingi 8,000. Naweza ukamsikiliza hapa.
Na mmefanikiwa kuelimisha umma wa wafanyakazi nchini kwamba leo viongozi walikuwa wanakutana na serikali kwenye mjadala juu ya ongezeko la mshahara kwa watumishi wa umma. Tunaishukuru serikali, viongozi wamefika wa serikali akiwemo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na wataalamu wao. Tumezungumza na tumeonesha ni kwa kiwango gani watumishi na sisi viongozi wao hatujaridhika na namna nyongeza ya mshahara ilivyo, utaratibu wa nyongeza ya mshahara ulivyofanyika. Kwa hiyo tumewakabidhi wenzetu wa serikali na sisi tuko hapa Dodoma tunaendelea na mchakato wa majadiliano. Kwa leo tumefikia hatua ya kuwaonesha ni kitu gani ambacho hatukukitegemea. Tulitarajia hiyo nyongeza aliyoitaja Mheshimiwa Rais ya asilimia 23.3. Tulitarajia kwa namna moja au nyingine itawagusa watumishi wenye vima vyote vya mshahara kwa kiwango kilichozoeleka. Lakini kwa bahati mbaya kiwango kimekuwa cha chini ambacho kiukweli kimewaumiza sana wafanyakazi wa nchi hii. Kwa sisi kama viongozi, na kwa sababu ni wawakilishi wa wafanyakazi wote nchini, na kwa leo hasa wale wa sekta ya umma, tumeamua kuja kuzungumza na serikali na tumefikia hatua hiyo. Bado tunaendelea na mjadala, tumezungumza mpaka jioni hii na tunayaweka kimaandishi, tutayakabidhi kesho, na baada ya hapo tutaendelea kuona ni kitu gani kitafanyika. Lakini kilichofanya tuwaite hapa ni kuwaonesha kwamba tumetimiza kile tulichowaahidi wafanyakazi. Tumezungumza na serikali na wamepokea maoni yetu, na kesho tutapeleka maoni yetu mengine kwa maandishi ili waweze kuyafanyia kazi kiofisi. Kuleta sisi ni nyongeza ya mshahara. Nyongeza ya mshahara kama mlivyosikia alitutamkia Mheshimiwa Rais kwenye Mei Mosi ya mwaka jana tukiwa Mwanza, na mwaka huu tulivyokuwa Dodoma ametuambia anaitekeleza katika bajeti inayoanza mwezi wa 7, na wafanyakazi walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa ili waweze kupata nyongeza ya mshahara, na walikuwa na furaha na bashasha. Lakini kwa bahati mbaya kilichotokea kwenye salary slips za kwao kimekuwa tofauti na matarajio yao. Kwa hiyo hoja kubwa iliyotuleta ni hiyo, na sisi tumeleta kilio cha wafanyakazi kwa serikali ambayo ndio imeongeza huo mshahara. Bahati nzuri wamepokea, wanalifanyia kazi, na sisi tuko Dodoma hapa kwa ajili ya swala hili. Naamini tutanyanyuka, tutatoa mguu hapa baada ya jambo hili kuwa limefikia tamati au angalau limeshaleta sura. Mheshimiwa Rais aliidhinisha nyongeza ya kima cha chini cha mshahara cha asilimia 23.3. Na kama mnavyofahamu, nyongeza huwa inayotajwa huwa inakuwa inaanzia kwenye kima cha chini. Then kadri mshahara inavyopanda, nyongeza hiyo huwa inapungua, ile asilimia, percentage ndio huwa inapungua. Lakini safari hii kilichotokea huko hata sisi hatuelewi ni kitu gani. Tumebaki kwenye mshangao kama ambavyo wanachama wetu wameendelea kushangaa. Kwa hiyo tumewaelekeza, tumewaomba wenzetu wa serikali wakakae tena na kutizama ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kama ambavyo tumekuwa tukiongeza mishahara miaka ya nyuma. Kwa sababu nyongeza ya mshahara haijaanza leo, ilikuwepo miaka ya nyuma, hivi karibuni ndio ilisimama, na ni muda mrefu wafanyakazi hawajapata mishahara mipya kwa maana ya nyongeza. Lakini baada ya miaka hiyo kama 6 kuelekea 7 tumekuja kuongeza mshahara katika staili ambayo hatukuwa tumeitarajia. Watu walifurahi sana Mheshimiwa Rais alivyowatajia kile kiwango, lakini naamini kwenye utekelezaji halikwenda kama ambavyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ilikuwa imedhamiria. Kwa hiyo naamini Wamelipokea wenzetu wa serikali, wanakwenda kulifanyia kazi, na kwa sababu bado tunaendelea na mjadala huu, tunaendelea kusubiri tupate majibu yale ambayo tunaweza tukarudisha kwa wafanyakazi. Tuko Dodoma kwa ajili ya swala hili. Kwa upande wa serikali, kima cha chini cha 300,000 ndio hao walioongezewa asilimia 23.3 ambayo inatupeleka kwenye shilingi kama 70,000 hivi. Kwa hiyo tulitaraji sisi kadri mishahara inavyopanda ile asilimia automatically inaweza sio hiyo asilimia 23 ikapungua. Lakini kupungua kwake hakumaanishi na kiwango cha fedha kitapungua, kinaweza kuwa kimeongezeka zaidi, inategemeana na ukubwa wa mshahara wa mfanyakazi husika. Asilimia kubwa wenye kima cha juu cha mshahara walichokutana nacho wengi wao ni shilingi 12,000, kwa maana kwamba ameongezwa shilingi 20,000, lakini ukiweka na kodi, kikata kodi inabaki shilingi 12,000. Kwa hiyo na wengine wanasema wamekutana na shilingi 8,000 kwenye mishahara yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshangaza kiukweli, kumuongeza mtu shilingi 8,000 ambaye ana miaka zaidi ya 6-7 hajaongezwa mshahara ni jambo ambalo si jema, ni dhihaka kwa mfanyakazi.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akizungumza mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho kilichofanyika jijini Dodoma, amesema hatozungumzia kilichojiri katika mazungumzo hayo hadi pale watakapofikia mwisho wa mazungumzo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakumbuka tarehe 22 ya mwezi Julai, serikali iliahidi kwamba itatoa ufafanuzi juu ya hoja ambazo zilianza kuzungumzwa na baadhi ya wafanyakazi kuhusiana na nyongeza ya mshahara wa kima cha chini iliyotokea katika mishahara ya mwezi Julai mwaka huu 2022. Na baadaye tukawaahidi kwamba leo tungekutana na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA kwa ajili ya kuwasikiliza. Napenda kuwajulisha kwamba tumekutana leo na viongozi wa vyama vya wafanyakazi yani TUCTA, wamekutana na serikali wakiwa ni viongozi wenyewe wa TUCTA na viongozi kutoka vyama vyao vinavyounda TUCTA, yani shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Na baada ya mazungumzo ya awali ya leo, viongozi wameomba wapate muda, viongozi hao wa TUCTA wameomba wapate muda wa kwenda kujadiliana na baadaye watakuja kuzungumza na serikali. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwajulisha kwamba mazungumzo yameanza. Viongozi wa TUCTA watakapokuwa wamekamilisha majadiliano yao watakuja kukutana na serikali ili tusikilize hoja zao, na baada ya hapo tutatoa maelezo ya serikali. Tulikuwepo viongozi wa serikali, Mheshimiwa Waziri wa Utumishi, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Katibu Mkuu, naibu makatibu wakuu, naibu waziri alikuwepo, na mimi msemaji mkuu wa serikali nilikuwepo.
Amesema viongozi wa TUCTA wameomba wakajadiliane wenyewe na kisha watarudi kuendelea na mazungumzo hayo. Utakumbuka katika sherehe za Mei Mosi mwaka huu zilizofanyika kitaifa jijini Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan aliwaahidi wafanyakazi kuwa atapandisha mshahara baada ya kupiga hesabu na kujua uwezo wa serikali.
Lakini pamoja na hayo, lile jambo letu lipo. Ndugu zangu, jambo letu lipo, si kwa kiwango kilichosemwa na TUCTA, kwa sababu mnajua hali ya uchumi ya nchi yetu na hali ya uchumi wa dunia. Hali si nzuri sana. Uchumi wetu ulishuka chini mno. Tumejitahidi sana, na kwa sababu nilishatoa ahadi mwaka jana, kwa hiyo nimeagiza jambo liwepo, mahesabu yanaendelea, tutajua lipo kwa kiasi gani, lakini jambo lipo. Baada ya kusema hayo.
Baadaye katika bajeti ya fedha na mipango, Waziri Mwigulu Nchemba alitaja ongezeko la asilimia 23.3 ya kima cha chini cha mshahara, jambo ambalo liliibua shangwe kwa watumishi wa umma. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kushare na kulike. Hii ni Gilly Bonny TV.